Pisha mbele hapo pashakuwa kubaya, muda mchache unalia huku nasimulia. Bwana Elia, mwaka mpya. Hii ni Spoga TV, tunakushukuru sana wewe tunakuthamini sana mwanamichezo, mtazamaji wa Spoga TV kwa kuendelea bwana kufuatilia na kuhakikisha kwamba haupitwi na stori na habari yoyote kutokea hapa Spoga TV. Bwana, mimi ni mkufunzi Isaa Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe, nacheza huku natoa maelekezo. Niko na Miraji mara moja, fundi wa mpira, ana majina mengi sana, Diego Armando Maradona, Kisiga Malon. Kwenye sodo siku ile bwana kanilaumu sana, wanamuita Samuel Eto'o Fields.
Awe hatari sana.
Hatari. Ukaona vinyasi ile leo ikauma sana, nasikia Mama Abduli kakubembeleza sana.
Leo imeuma sana. Leo imeuma sana kwa sababu ule uwanja na stori nao kubwa sana sana sana, sio unanielewa? Pale Tumba Swedi, beki ya mpira ananijua kwenye ule uwanja vinyasi mpira wa sodo.
Vinyasi mpira wa sodo huo makataza.
Unajua Tumba Swedi kabla hajawa beki ya kati, yaani fani yake ya kwanza ilomshawishi kuingia kwenye mchezo wa mpira goalkeeper. Hiyo ndo nakupa sasa.
Nilikuwa sijui hiyo.
Ulikuwa hujui?
Naondoka nayo hiyo.
Tumba Swedi, beki ya mpira.
Beki ya zamani ya Ashanti, Friends Rangers, Lipuli.
Fresh Ranger, Lipuli, Mona, Ruvu Shooting, Tumba Swedi alikuwa goalkeeper yule. Mimi nilikuwa namtungua pale mwanangu pale vinyasi pale. Kipindi hiko naitwa Samuel Eto'o Fils. Mimi kwenye Chandimu nilikuwa naitwa Samuel Eto'o Fils. Asi nakwambia sasa.
Hatari wewe.
Waulize waliocheza mimi Chandimu. Yaani ukisema Samuel Eto'o Fils wanakwambia wewe Miraji mara moja.
Mtu hatari.
Mtu hatari. Ndio maana Dede yani nimesikitika kichizi yani.
Ndio. Ipo nyingine bwana, walooa na wasiooa.
Ipo nyingine. Hiyo mapema. Hiyo mapema.
Wewe utachukua kwa sababu wewe umeoa, utaingia kwa waandamizi.
Hiyo mapema, hiyo mapema. Usineke timu moja na Mandala.
Mandala hajui mpira.
Usineke timu moja na Mandala. Atalalamika sana. Alafu mimi mchezaji anaopiga kelele kiwanjani simwezi ujue. Mchezaji anaongea sana. Sasa Mandala ataongea sana, tutaanza kubishana mule mule ndani.
Mpira unatakiwa uingize.
Mimi na Mandala tutofautishe.
Ndio.
Kama yeye kachagua chama Looa, basi mimi niweke hata Soa.
Sawa.
Kama yeye umempeleka Looa, mimi nirudishe huku nyumbani.
Sawa. Bwana Miraji mara moja, kwanza heri ya mwaka mpya.
Na wewe pia Dede.
Hatujaonana ndugu yangu, nimefurahi sana bwana.
Na wewe pia Dede, na wewe pia alhamdulillah.
Mwaka 2026 ukawa mwaka wa neema bwana.
Ndio.
Au sio?
Kwa wote, kwa sote tuombeane dua, tuombeane dua ya kheri kabisa.
Ndio.
Kwa sote. Yaani nione hapa bwana Dede, unapotaka kunipa mwaliko au unaposogea kwenye mwaliko, kidude ukipaki pembeni.
Ndio, mwenye pesa.
Dede, hatari sana.
Bwana mara moja bwana, mimi nikupe pongezi kwa niaba ya chama lako la Wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club.
Ndio. Ndio.
Mmeangusha steka mpya bwana Baraka Mwangosi hapo.
Ndio.
Unamzungumziaje usajili huu?
We Dede. Unajua Dede, unajua ukinitajia Baraka Mwangosi ni mchezaji wa kawaida. Ni mchezaji wa kawaida kwa sababu unaweza ukajiuliza kwa namba za Baraka Mwangosi anafikia namba za Valentino Mashaka.
Bwana mdogo huyu. Kusengama. Afiki.
Afiki. Sasa inakuwaje Dede? Dede, unajua kuna vingi sana tunahitaji kuongea lakini tunakaa kimya. Lakini Dede, yani wanatusukuma ili tuongee. Unamtoa Valentino Mashaka kwa mkopo au unamuuza, unamleta Baraka Mwangosi. Kweli una Selemani Mwalimu, una Soa, una Dese Mukwala. Bado anasuasua. Alafu unaenda kwenda kumuongeza mchezaji mwingine aende kusuasua kabisa.
Mdogo lakini timu bado haijatulia, ina pressure manake hawa wakubwa senior mpaka sasa hivi wenyewe wameshindwa kuyatuliza mawimbi.
Wameshindwa, unaenda kumpeleka Mwangosi. Si unaenda kwenda kumpa mzigo ambao sio size yake. Angalia ile mapinduzi. Soa shughuli imemshinda. Dese shughuli imemshinda, ndo ataiweza yeye. Pale na Azam B tu shughuli vile. Haya ndo na Yanga wamekasirika, tukamtegemea Mwangosi. Yaani mwanangu Dede, mwanangu kwenye ukweli afu unaleta utani unanikera kweli mshikaji.
Sasa mimi si nimekupa usajili na mnafanya.
Dede, ile ni hatari mwanangu. Ile ni hatari. Ni hatari. Yaani ndo kama sasa hivi Dede umkute mshabiki wa Simba anaumia kwa Allan Okello kumkosa kwenda Yanga.
Kwa nini sasa? Kwani hamjaumia? Manake Simba si tumeona taarifa kupitia kule wenyewe wanasema kwamba Simba ndio ilikuwa klabu ya kwanza kupeleka ofa.
Dede, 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 Dede. Dede, Dede, zilivyoanza tetesi za Allan Okello kuja Unyamani, Mimi ndo mtu wa kwanza kuongea maneno haya. Kama viongozi wa Simba umeona watamchukua Allan Okello, basi wamchukue kwa kiasi cha pesa kilichokuwa kidogo. Umeelewa tafsiri?
Sijaelewa
Maana yake tafsiri hata tukimkosa kwangu mimi ni sawa. Ndio maana natoa mpaka maelekezo ya kiasi cha pesa. Dede, sisi wale tunao wengi au tushakuwa nao wengi, lakini mwisho wao hawakuwa mzuri unyamani. Mimi sizungumzii kama Yanga hawapo wachezaji ambao waliofeli. Lakini unajua kwa nini wachezaji wa Yanga waliofeli hawazungumzii kwa ukubwa kama wanaofeli Simba?
Kwa nini?
Yanga wanasimama kwenye malengo yao. Sijui unanielewa? Yanga wachezaji wanafeli, lakini pa kujifichia wanapo, wanatimiza.
Manake bado timu squad inakuwa inafanya vizuri.
Maana yake inafanya vizuri hata kama ya zamani, hata kama ya sasa. Yanga hapa ndani wanafanya vizuri. Yanga kimataifa kwa level zetu hizi, Yanga wamefeli mwaka jana, lakini mwaka huu angalia mwanzo waliouanza, alafu angalia sisi tulivyoanza. Sijui unanielewa? Ndio maana unapoenda kumzungumzia Mohamed Doumbia, unapoenda kumzungumzia Musa Balakonte, umeona haiko kwa ukubwa sana kama Simba. Simba inakuwa kwa ukubwa kwa sababu watu wanaamini Soa anaweza kwenda kuwapa taji kombe, anaweza kuwapa kombe Simba. Selemani Mwalimu anaweza kwenda kuwapa kombe Simba. Ndio maana wakifeli, umeona watu wanaenda kwenye malengo ya Simba. Hawa ndio wameenda kuwafelisha Simba kuto kuchukua makombe. Lakini Yanga wana hapo pa kujifichia, sawa wamefeli, lakini sisi ndani bado tunatawala. Sijui unanielewa? Kwa hiyo mimi sizungumzie Allan Okello kama Yanga anaweza kwenda kuwapa kikubwa au asiwape kikubwa, si ndio? Ila mimi ninachozungumzia kwa Allan Okello, sisi tuna wengi, alafu hakuna hata mmoja aliyeuliza huyu kafeli vipi. Sisi tumemiliki Peter Banda. Mbona leo hii muone Mohamed Bajaber, hakuna mtu ambaye anaumia kuona kiwango chake kinateketea kama Etienne Ndayiragije. Amini mimi nakwambia.
Kwa nini anaumia?
Etienne Ndayiragije ndo kamchukua Mohamed Bajaber kutoka chini kumpeleka juu.
Polisi hapo.
Mbona hakuna kocha yote duniani asiyotamani mchezaji wake kutoka timu ya kawaida kwenda kwenye timu kubwa, hakuna. Mbona Etienne alitamani Mohamed Bajaber kwenda kwenye timu kubwa zaidi ya Polisi. Yaani Etienne alifurahi kumwona Mohamed Bajaber kuja unyamani. Lakini kwa mlolongo wa Mohamed Bajaber, Etienne Ndayiragije anaumia. Kweli mimi nakwambia.
Lakini sio wamekuwa wanaandamwa na majeraha.
Dede, ukisema naandamwa na majeraha, wapo wachezaji wa Simba wameingia wakubwa wakiwa kwenye ubora, wanacheza position ile Mohamed Bajaber, hawana majeraha. Lakini angalia viwango vyao. Wewe unakionaje kiwango cha Budo? Unakionaje kiwango cha Kibu Dennis? Unakionaje kiwango cha Mpanzu? Kwa hiyo hata Mohamed Bajaber unaona kabisa ndo anaelekea kule kule. Hao wamekuja hapo tayari hawakuna majeraha, lakini angalia viwango vyao. Vimekuwa kama maji ya bahari, yanajaa na kupungua, yanajaa na kupungua. Leo Mpanzu anakupa, anakushawishi kesho umuimbe, kesho unamuimba, kesho kutwa anaenda kukuumbua, maneno yako anajirudia. Wewe ulimsifia sana juzi. Haya, kipo wapi? Risiti zako zinarudi.
Kipo wapi?
Ndio akina Budo, Budo anawaka nakupa hata mechi mbili. Unasema Budo baba Budo huyu asiuzwe. Mpe kidagaa.
Fainali ile kwanza kathibitisha wenyewe ukakubali baba.
Nakwambiaje, kabla fainali alianza hapa katikati akawaka kichizi. Fainali tukaenda kumnyosha mikono Budo, tusamee Budo, tumekosa. Baada ya hapo Dede, ndio maana hata Mohamed Bajaber ingawa na majeraha, lakini unaona kabisa ndo anaelekea kule kule. Kwa hiyo Dede, hao wachezaji kama kina Allan Okello basi bora waende Yanga, hata kama hawajawapa kitu, wanacho cha kujivunia, maana yake wataenda kujivunia kwenye taji.
Ndio.
Lakini unyamani kiwango kitashuka na wala hakuna taji.
Manake kwa lugha nyepesi, hata kama inatokea kuna wachezaji hawajafikia zile level zao, lakini wanaenda kunani na ubingwa, mafanikio. Kwa maana sasa hivi tunaona wako fainali ya Mapinduzi, kama wanaweza kachukua, maanake wanajifichia kama ligi kuu tena mwenendo wao mzuri, unaona wanapo pa kujifichia kwenye mafanikio.
Ndio maana nakwambiaje Dede, hiyo inaitwa ukosi vyote. Haukosi vyote. Utakikosa hiki, utakipata hiki, utaandika story, utaondoka zako.
Ndio maisha ya mpira. Lakini unyamani unaweza ukakosa vyote. Vyote unaweza ukakosa. Hey!
Tumeona bwana kuna taarifa hapa ambayo mawakala agent mbalimbali zimepewa kazi bwana, kama zina uwezo wa kutafutia baadhi ya nyota wa Simba Sports Club kama Budo, tunamwona Chamu Chalabwe, na baadhi ya wengine ambao wanatakiwa kutolewa kwa mkopo ndani ya Simba Sports Club, watafutiwe timu kama ambavyo amepewa Awesu Awesu.
Hilo jambo la heri, hayo ndio maisha ya mpira. Waende, si ndio? Wakatimize ndoto zao kwenye vilabu vingine.
Sasa wakiondoka nani atafanya kazi? Kwa sababu hapa kama
Wanaweza kawa, maana yake ukiona hao wanaondoka kuna wengine wataingia.
manake mko mawindoni sasa hivi.
Kwani Mwangosi sikaingia? Anatoka nani pale mbele? Umemtaja nani?
Budo yupo pale.
Kuna mwingine Dese, si umemtaja?
Dese ndio.
Si ndio? Sasa si ndio kaingia Mwangosi?
Kwa hiyo unatoa Dese unaingiza Mwangosi.
Si ndio maisha mpira tunahitaji sisi unyamani. Si ndio haya tunataka unyamani? Basi acha waende hao, wataingia wakina Mwangosi wengine. Ndio maisha yetu. Dede, kwenye dirisha kubwa kila mchezaji si tulisajili. Na wapo wachezaji ambao walianza kufanya trial Simba na tukajiridhisha. Sijui unaelewa? Dede, kubali kataa. Yaani kubali au ukatae. Dede, sisi kwenye dirisha kubwa tulifanya usajili bora. Kweli mimi nakwambia. Kwa hii klasi yetu ya wachezaji ambao tunawasajili sajili hao, sisi tulifanya usajili bora. Nabi Kamara akafanya trial jo Simba yule. Sijui unanielewa?
Chini ya Fadlu.
Sijui unanielewa? Chini ya Fadlu. Abraham Morris Abraham kafanya majaribio jo Simba yule. Umeona? Wakina Kante tumewachukua kwenye timu zao walikuwa wanacheza. Wana Lucien Deroki yule pale umemuona mchezo wa kwanza tunaona hiki kiumbe. Nyuma Ema tunamchukua Dede anatoka chani. Soa tumemchukua michezo 13 kafunga goli 13. Ligi ya NBC ndani.
Sasa mnafeli wapi?
Kama hajatupa Champions League basi atupe ndani.
Sasa mnafeli wapi?
Selemani Mwalimu mpaka Wydad Casablanca wamemuona. Dede anataka nini?
Sasa mnakoma wapi?
Juu.
Maana hapa Mapinduzi mmetolewa na timu tu, wachezaji wengi wakiwa under 20.
Wachezaji kama wachezaji Dede, wachezaji kama familia bora. Yaani wachezaji kama unavyosikia familia bora, manake lazima juu wawe wazazi waliokuwa bora kuilinda hii familia bora. Dede, sisi bado hatujapata ule uongozi uliokuwa bora. Ndio maana unakuta wachezaji wetu wanayumba yumba. Tunawakosoa wachezaji wetu kwa sababu ni mchezo wa mpira ndani ya dakika 90. Lakini ukija kuangalia kwenye uhalisia Dede, hakuna, umeona, hakuna sababu umeona ya kuwalaumu wachezaji kupitiliza kuwaacha salama viongozi. Mimi nakutolea mfano mdogo. Umemwona Ladack Chasambi? Umemwona Chasambi? Chasambi kinachomsababisha mpaka kiwango chake kuja chini, maisha aliyokutana nayo Simba. Yale maisha alishakutana nayo Alhaji Diouf, anatoka Ufaransa anakuja Uingereza Liverpool. Mshahara wa kwanza na saini fee ndogo aliyopewa, hela yote alienda kununua magari. Steve Gerrard akamwambia wewe mpira uchezi. Mpira wewe uchezi. Wewe upo mazoezini utaanza kuendesha benzi lako. Kweli kilitokea nini? Ndio Chasambi. Chasambi kaja kukutana na maisha tofauti unyamani. Nani alikuwa anamuongoza Chasambi? Chasambi ni kijana mdogo, lazima apate kiongozi aliyokuwa bora kumuongoza. Ndio hii tunamuona leo tunamuimba Allan Okello, watu awali kwa ajili ya Allan Okello. Allan Okello kafuata sheria ya mpira, kajitunza, kapata uongozi uliokuwa bora. Ndio maana tunamuona mchezaji tofauti. Kumbe tunao kibao hapa kina Allan Okello, wakina Dennis Mkane, wakina Faridi Musa, wakina Tepsi Evans.
Maana Allan Okello Uganda Pepsi
Si ndio kina Allan Okello? Wako ni Tepsi Evans, ukimwona tofauti gani na Allan Okello?
ndo alikuwa wanashindana kwa nani kwenye michuano ile Uganda, Tepsi ndo alikuwa anasumbua kule.
Sasa Tepsi Evans ana tofauti gani na Allan Okello? Yule mtoto alikuwa na balaa. Si ndio hao hawa? Lakini huyu Allan Okello kapata uongozi uliokuwa bora. Ndio maana leo tunaona kitu cha tofauti. Lakini mimi nakwambia Faridi Musa kwenye ubora huwezi kumfananisha na Allan Okello. Musa ni bora. Mbona yuko wapi Banda? Banda alikuwa ni bora, Duncan Nyoni. Ndio maana nikakwambiaje Dede, kama anakuja unyamani asije kwa kiasi kingi cha pesa, umeona? Na huko Yanga alipokwenda wala mimi hainisui, kwa sababu hata akija atakuwa wale wale wakina Budo, hakuna mtu wa kuwalinda wachezaji wa Simba. Sijui unanielewa? Maana yake viongozi wetu umeona hawapambanii furaha zetu. Kama ungekuwa wanapambania furaha zetu, Tungeiona Simba ikiwa na mabadiliko. Kila ina mchezaji si tunaye.
Ndio. Unaiona Simba Sports Club kwa namna mpaka sasa hivi ilivyofika, maana wanasema nyota njema inaonekana asubuhi. Unauona msimu huu mkichukua ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara?
Hiyo kadari ya Mungu. Kadari ya Mungu, kwa sababu juhudi hatuna. Juhudi hatuna, wala mimi sioni kwa kitu. Sikioni. Sikioni Dede. Kwenye nafasi ya pili ya tatu tunaweza tukakaa. Si unanielewa? Na ile bato la ligi tutatoa sana kati hapa. Lakini zile hesabu hatuwezi kuwa nazo za ubingwa. Unajua kuna hesabu za ubingwa? Moja hapo tumeipoteza kwa Azam. Katika pointi ambazo zilizotunyima ubingwa msimu ulioisha. Moja hapo pointi za Yanga. Si unanielewa? Katika pointi zilizotunyima ubingwa mwaka jana. Si unajua unanielewa? Pointi za Yanga na pointi za Azam. Kwa hiyo safari tulitakiwa sisi Azam tumfunge. Si unanielewa? Azam tumesuluhu naye Benjamin Mkapa pale suluhu ya 2-2. Umeona? Tumekwenda mpaka mchezo wa mwisho. Tunatakiwa sisi tumfunge Yanga tuwe bingwa. Kwa hiyo pointi za Yanga na pointi za Azam zimeenda kutunyima ubingwa. Kwa hiyo mahesabu lazima uwe nayo. Safari mapema Azam kashachukua zake tatu. Tayari tushaongeza mzigo kwa wale watu ambao wasumbufu kuendelea kutusumbua.
Hamjakutana na Yanga bado?
Bado hatujakutana na Yanga. Wedede, hilo bomu sasa umelitaja. Hilo umelitaja bomu.
Yanga Afrika.
Hilo umelitaja bomu. Na sasa hivi Dede, wenyewe wanakwambia hivi, acha hawa matopu ukipata nafasi kupiga nao story. Wanakwambia hivi, mnyama sasa hivi hatutaki kumfunga goli moja au mbili.
Yaani mkimfunga moja wanajipanga
Wanataka kupiga atomic.
Eh?
Wanataka kupiga atomic. Mkono mmoja weka juu. Tusambaratike tena. Unajua tulivyokula mkono mmoja tupo juu tulisambaratike kama miaka miwili hivi, akili haijakaa sawa.
Mara huyo kafukuzwa.
Kila ukiangalia hivi unalikuta bango la mkono mmoja yupo juu. Kila ukiangalia hivi unakuta bango mkono mmoja yupo juu. Mabango yamekwenda mpaka Zambia. Sasa hivi wanataka tena lile atomic lipigwe tena. Ndio wanaandaa sasa. Haya, chochea kuni ndio wanachochea. Haya, weka makawa ya mawe ndio wanalitengeneza atomic sasa hivi.
Litakubali unapoangalia na ukiangalia na chama lako.
Kwa mlolongo huu. Leo tupo, kesho hatupo. Leo amewaka, kesho hawaki. Wewe. Hey, inawezekana hiyo. Inawezekana Dede. Mimi nakwambia Dede. Viongozi wa Simba wangekuwa wanapigania furaha zetu sisi. Sijui Dede unanielewa? Huu mwaka 5 huu tungeuanza vizuri kwetu sisi. Haki ya Mungu mimi nakwambia Dede, tungeuanza vizuri kwetu kabisa huu mwaka wa 5. Sababu mwaka wa 5 juu Yanga anatusumbua. Sio unaelewa? Maana yake tungeuanza vizuri, si tungemfunga Yanga ngao. Ungeona kabisa huu mwaka unaweza kawa neema kwetu. Mbona Champions League sasa hivi sisi tutakuwa tuna pointi 6. Champions League ile michezo yote tuliopoteza ni mepesi, ni rahisi mno. Wewe unavyofikiri mechi tuliocheza na Petro ule, nafasi tulizozitengeneza Dede, ile mechi si hatukustahili kushinda. Tulivyoenda kucheza na wale wa Mali. Dede, zile nafasi tulizopoteza sekunde sijui 18, sekunde sijui 24, Jean Charles Ahoua anaenda kufanya ule ujinga. Dede, hatukustahili kushinda ile mechi. Dede acha bwana wewe. Acha Dede, nauma. Wala tusongopeane, nauma.
Sasa hii inachoendelea sasa hivi inaonekana kama hamna mwanga. Unajua kuna sehemu ukiangalia unaona kuna kitu kinaweza kikafanyika. Lakini ukiangalia kwa klabu yako sasa hivi haionekani kitu ambacho maana yake kunaona kubishana huyu kabishana huyu, mashabiki hao hawataki wale, huyu hawamtaki huyu.
Unajua kwa sababu gani tunabishana sana? Ni muda mrefu hatujafanya vizuri. Lakini mashabiki wa Simba tunajua mpira. Hii yote, umeona? Hii yote sasa hivi kutokana bwana Dede tunabishana au tunaongea vitu vingi sio mpira. Hii yote ni kupagawa. Unajua Dede, kama ufanyi vizuri mara nyingi mfululizo, ufanyi vizuri ndani, akili kidogo haiwezi kuwa sawa. Lakini mimi nakwambia mashabiki wa Simba tunajua sana mpira. Na ukitaka kuamini mashabiki wa Simba tunajua mpira, tumuombe Mwenyezi Mungu atutushie kadari mwaka huu tuchukue taifa tu, afu uone jinsi tunapolizungumzia hilo kombe.
Hatari.
Hatari ndio utajua mashabiki wa Simba mpira tunajua. Lakini sasa hivi tunaonekana mpira hatujui kwa sababu tuna maumivu ya kutokufanya vizuri. Akili haiwezi kuwa sawa Dede. Ukiangalia vyuma ulivyokuwa navyo, pesa ipo, kwa nini tunafanya vibaya? Ndio maana unakuta santemu mashabiki wa Simba akili zetu hazipo vizuri, hatuongei vizuri.
Miraji mara moja Diego Armando Maradona.
Oyo.
Bwana, baadaye kuna fainali ya Mapinduzi.
Ndio.
Young Africans na Azam FC.
Ndio.
Kwa jicho lako tu la kiutaalamu, mchezo unaona utakuwaje ndani ya uwanja, lakini bingwa kwa ujumla unafikiria na kwa namna ambavyo umeangalia squad za watu wote wawili?
Mimi karata yangu nampa Yanga kwa 5%.
Unampa na
Yaani Yanga namuongeza 5%. Yaani kwenye 50-50 chukua 5 za Azam mpe Yanga. Ndio kwangu mimi. Sijui unanielewa, kwa sababu Dede, Azam anapocheza na Yanga huwa na kitete sana. Wewe kagua hizo, kagua hata michezo Azam anaoshinda mbele ya Yanga. Atangulie goli au atanguliwe au hajatanguliwa bado suluhu. Anacheza kwa kitete sana. Afu Yanga anacheza kwa utulivu sana. Sasa kumbuka hii ni fainali. Yanga kamfunga Simba fainali, mchezo wa mwisho wa ligi ule tulitafsiri kama fainali. Yanga huyo huyo alishamfunga Azam FA, fainali ilifanyika Tanga. Goli anafunga Kennedy Musonda kama unakumbuka. Umeona? Kwa hiyo huyu Azam ana stori naye kwenye kumdungua kwenye hizi fainali. Si unanielewa? Kwa hiyo mchezo utakuwa mzuri, mchezo utakuwa mgumu. Lakini wasiwasi wangu mimi wa Azam kwenda kuupoteza huu mchezo, anakuaga na kitete anapocheza na Yanga.
Hata kitangulia, yani anakuwa na pressure ile
Yaani hata kitangulia anakuwa na pressure, utulivu anakosa. Sasa nataka niangalie Azam ya Ibenge anapocheza mbele ya Yanga na kuwaje. Lakini Yanga nampa nafasi kufanya vizuri mchezo wa leo kuchukua kombe la Mapinduzi kwa 5%.
kwa 5%. Tuzungumzie bwana na AFCON namna ambavyo inaendelea. Mwenyeji Morocco anaonekana kama anawachinja sana watu huku, acheki na yoyote, lakini kwa namna ambavyo timu zilivyobaki kwa uchache ulivyoangalia, imeonekana kuwa na msisimko mkubwa, na sisi tulikuwepo, tumeweza kufika mpaka hatua ya 16 bora. Kitu gani ambacho unaweza kusema?
Nikwambie kitu Dede, AFCON hizi timu zote zilizoingia nusu fainali, ukija kuangalia hata kwenye group stage, ukija kuangalia kwenye 16 bora, ukija kuangalia kwenye robo fainali, hata kama walikuwa wanabebwa walistahili kubebwa. Unajua Dede, unapokuwa bora ukibebwa unastahili kubebwa. Umeona? Ni lawama sana unapobebwa Dede, afu wewe sio bora. Hiyo ni lawama, lakini kama unabebwa upo bora, unastahili Dede, hata kama kuna ukakasi fulani. Sijui unanielewa?
Kile akirudi nyuma kuna moment atasema hatari.
Ehe, watu wale ni hatari, lakini wewe unabebeka. Leo umebebwa, kesho umeenda kushinda kwa haki tena, umepiga mpira mwingi. Kwa nini Dede usibebeke? Sijui unanielewa? Kwa hiyo kwa nusu fainali, yaani katika michezo miwili ambayo utachezwa kesho, mimi sitoshangaa nikisikia Senegal kaenda fainali, sitoshangaa kuona Nigeria kaenda fainali, sitoshangaa kuona Misri kaenda fainali, na wala sitoshangaa kuona Morocco kaenda fainali. Wote wamestahili kucheza nusu fainali.
Wewe unaitaka nani? Maana kuna mechi za mablaki wacheze finali blaki blaki au finali Waarabu Waarabu.
Mwenyeji akimbiliki. Mimi nataka fainali, kama Morocco anaingia fainali, basi kule Nigeria aingie fainali. Unanielewa? Kama Morocco ataingia fainali, Nigeria aingie fainali.
Kama hajaingia
Basi ndo mipango ya boli, lakini hiyo ni karata yangu mimi. Kama Senegal atapoteza mchezo, sio unanielewa? Basi Morocco na kama Senegal atapoteza mchezo mbele ya Morocco, Nigeria aingie fainali.
aingie finali.
Kama Senegal ataingia fainali, na kule vile vile Nigeria aingie fainali.
Ndio.
Kwa wewe mimi sishangai Dede, wewe ni mtu mkubwa bwana Dede. Kuna za ndani nyingi unapata bwana Dede. Kwa hiyo hata hiyo mimi mwenyewe umenipa ya ndani, nashukuru Mungu.
Au kupe ya mnyama mnaomwangusha stake up.
Hiyo usinipe. Hiyo usinipe sasa hivi.
Itakwaza.
Hiyo usinipe, taisifia sana afu risiti zitanirudia.
Diego Armando Maradona.
Awe nite Samuel Eto'o ofisi kwenye Chandimu. Dede, mwaliko huu nipe mapema.
Yaani kwa alivyocheza wewe taswira yako kama pale Simba Sports kopi nani? Yaani kwa wasokufahamu.
Kwa wachezaji wa sasa,
Wa sasa au wa zamani kidogo warudisha, ni wakimuona wewe basi wamekuona mara moja. Hata duniani huko.
Kwa wachezaji wa zamani nifananishe na Asmani Machupa.
Hata duniani huko Asmani Machupa.
Asmani Machupa au Emmanuel Gabrieli.
Gabriel alikuwa anafunga sana.
Yani zile timing zao kwenye kufunga ndo kama mimi vile vile. Mbona lakini ukija chini hapa
Kwenye sanaa.
Shabani Kisiga Maloni.
Chini kwenye sanaa.
Hapo kwenye sanaa.
Kwenye burudani.
Kwenye burudani. Sio unanielewa? Ukinipa fullback yangu, Saidi Swedi. Saidi Swedi. Kwenye fullback ya pembeni Saidi Swedi.
Swedi lazima akurushe kwenye mabango juu.
Kwenye fullback ya pembeni. Ukinipa kiungo Maloni, ukinipa juu Machupa au nipe Emmanuel Gabriel.
Au Phillips.
Samuel Eto'o Fils nimekwambia kwenye chandimu hiyo gozi. Oya dede, nipe ruksa mwanangu.
Bwana shukrani sana.
Kuna simu muhimu inaingia hapa.
Bwana pisha mbele hapo.
Haina noma mwanangu dede. Pamoja mwanangu.
Kidogo.
Haina noma wewe dede.